Lillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahilت wa dhakkirni ma nasitu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Uhayyikum bi tahiyyati al-islam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, ikhwata al-islami wal iman. Leo biidhnillahi jalla fi ula tutaangalia maudhui kama ilivyokwisha tajwa na ndugu yangu Khalid kwamba ndoa ni utajiri kwa kijana ambaye bado hajaingia katika ndoa. Biidhnillahi jalla fi ula tutaiangalia ndoa katika Uislamu na ni kitu gani kinapelekea kuwa ni ndoa ni utajiri. Ikhwata al-islami wal iman, inna az-ziwaja fil islami ibadatun adhima. Namba moja, ndoa katika Uislamu ni ibada tukufu. Wa sabilun ila al-iffati wal karama, ndoa ni njia ya kujizuia na mambo ambayo yamekatazwa na sheria na kupata utukufu. Wa huwa tariqul mahabba wal mawadda warahma, na ndoa ndiyo njia pekee ya kupata mapenzi ya kweli baina ya mwanamke na mwanaume, na huruma na vile vile na mawadda ya kweli. Yule ambaye hayuko ndani ya ndoa ana mahusiano na mwanamke ya kificho, hao wanadanganyana wazi kabisa. Na jambo hili amelithibitisha na amelitaja Allah jalla fi ula ndani ya Qur'an, kama alivyoeleza Allahu jalla fi ula, anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, na katika alama za uwepo wa Allah ni kukuumbieni nyinyi kuwa pea mbili, kukuumbieni wanawake, litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu. Kijana ambaye anahitaji utulivu wa maisha, utulivu wa stress za kimapenzi, lazima atafute njia sahihi ya kutuliza hizo stress za kimapenzi. Allah aliposema litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Allah kajalia njia hiyo ya ndoa ndani yake kuna mapenzi ya dhati.
Kishki TV, nuru ya dini yako.